Our reporter Abdi Aziz Hashim is standby to tell us more about rice production in the country and how Machame irrigation scheme in Lunga Lunga is expected to gap the deficit in the production of rice in the country. Abdi Aziz Hashim, Eid Mubarak, tell us more.
Well, you're indeedly correct, Giverson Maina. Of course, we're coming to you live from Kwale County, but Eid Mubarak to all our Muslim brothers and sisters out there. I just want to give you some perspective of the pilau that you're enjoying, the scrumptious, delicious pilau that you're enjoying this evening or even in the afternoon to mark this particular feat comes from where? It comes from this particular irrigation scheme. This is among the irrigation scheme that the government is running, aside from the major rice irrigation schemes across the country, including the likes of Mwea, Perkerra, Ahero, and others alike. Here we are at the Machame irrigation scheme. Of course, you do remember that 5 months ago, we were here with the Principal Secretary of the State Department of Irrigation, that is CPA Fantas Kimotho, who was assessing the preparedness of this particular irrigation scheme, which is the Waga, Machame and Pepeni irrigation scheme, where the government was able to ascertain, aside from the diversion of the river, that is River Umba, that was feeding this particular irrigation scheme, had diverted due to the overflow of water. In this particular region, it is blessed by receiving adequate rainfall in this particular part of the country, where the water had diverted. Now, the ministry had to come in and ensure that adequate walls are built to ensure that the water is diverted to the right channels. Earlier before, the residents used to dig holes and ensure that there are canals. Those were artificial canals that they were building. But at the end of the day, the government came in and built those canals so as to direct the waters to the plantation. When we were here 5 months ago, it was just a pond of water. Right now, it has rice and maize, where the farmers of Waga as well as Machame have been able to grow maize and rice. Now, it is that time of the season to, of course, harvest this bumper season. And of course, this goes all the way to the rice deficit the country is facing right now. This will plug that particular deficit. In the coastal region, there is a deficit of 40%, but this Machame irrigation scheme will be plugging that particular deficit. I want to show you the brave men and women, and of course, aged between 50 to 70 years, who are working in this farm from dusk to dawn to ensure that you receive that rice you eat every day on your table. Let me get to introduce you first of all to the chairman of this particular area. Chairman, asante sana kwa kuungana nasi. Wakenya wanakutizama, tuko wapi na mnaweza kuvuna saa ngapi?
Sasa hivi sisi tuko na nino Machame Irrigation Scheme hapa, na mpunga unaonekana uko tayari kwa kuvunwa. Wakati wote watu watavuna hapa mpaka kufikia mwezi wa 7 tutakuwa tushamaliza kuvuna, na tunatarajia tukishavuna mpunga tutakuwa sasa ni mchele tunaweza kuuza kusaidia wale wengine kule nchini kwetu Kenya.
Wakulima wangapi wanafanya kazi hapa?
Wakulima ambao wamefanya kazi hapa sasa hivi takriban kama 35 ambao wamelima huu mpunga, na wote wanashukuru kuona mpunga sasa umekuwa mzuri. Ndani ya miaka 5 ambayo imepita ilikuwa hakuna hichi kilimo, lakini serikali yetu baada ya kupeleka malalamiko yetu wakatusikiza na wakaweza kutujengea kifungo kikubwa kule Mwarongo, na kilipovunjwa na maji kidogo, maji yakawa yamekata, hayakuweza kuja tena huku, lakini ilirudi tena ikajengwa tena ile sehemu, ikaja ikakatwa tena mara ya pili, na sasa hivi inarekebishwa na tuko na hiyo muda pengine mpaka mwakani tutalima.
Pale Wanga mweza kumea nini? Hapa tumeona ni mchele, pale ni nini?
Pale Waga sasa hivi kumepandwa mahindi na yanafanya vizuri sasa yale mahindi, na pengine kufikia mwezi wa 7 pia nayo yataanza kuvunwa.
Shukran sana. That is the chairman of this particular area. Let's talk to one of the farmers. Mama, labda ukaribie hapa, ungane nasi hapa katika runinga ya Channel 1, uweze kueleza wakazi na Wakenya ambao wanakuona kutoka umbali yenye wako. Hapa ni wapi tuko na leo unahisi vipi?
Hapa ni Machame, ni Machame hapa.
Unahisi vipi?
Nahisi furaha kwa kusema kweli, tumelima na mpunga ndo kama huu mnavyouona huu. Twashukuru tumelima, tumefaulu. Kwa juhudi zilizofanywa na serikali, tulipeleka maombi yetu akakubalika, tukatengezewa kule ambako kumeharibika Mwarongo, kulivunjika tena alafu kukatengezwa tena. Twashukuru Mungu, maji yameelekea na tumepambana, tumelima, tumepata mpunga ndio huu. Wakati wowote Tunakatakata mpunga sisi, tunapeleka, tunatwanga au mashine, tunakula ubwabwa.
Tumeweza kuona watu wengi sana hapa, ni watu kati ya umri ya 40, 50, 60 na 70. Vijana wako wapi?
Vijana wengine wanapambana huko kwenda mabaharini kutafuta pesa. Wana changamoto zao nao huko za kutafuta maisha. Sasa sisi kina mama ndo tumejitoa huku mashamba ili tupambane na wao wapambane ili tupate kusaidiana na vijana wetu.
Wito wako wa mwisho kwa serikali, haswa kama sasa hivi mnaenda kuvuna hii mchele?
Mwito wangu wa mwisho ni kuomba serikali, tukivuna hapa tukimaliza, watudhibitie zaidi kule Mwarongo, tuzidi kupambana mwakani tulime kwa wengi, kwa sababu mwaka huu wengine walikata tamaa, lakini kwa mwakani wengine wanakuja mwakani, watu wajitokeze kwa wingi tulime. Wakulima wote tulime.
Shukran sana. That is one of the farmers here in Machame. And of course, we'll be conversing with them in regards to what they are feeling, aside from what they're feeling, what they're going to harvest at the end of the day. You know, this is